Toka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen. Ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana, dunia hii inao watu wengi waliokata tamaa. Dunia hii inao watu wengi waliopoteza matumaini. Aidha wametelekezwa ama wameuguza na kuugua. Wengine wana changamoto za njaa, kwa hiyo wamekata tamaa. Tena wengine wamekatishwa tamaa na watu wao wa karibu. Kwa bahati moja mbaya sana, wale watu ambao tunawaamini ndio wanaotuumiza. Hiyo ndio bahati moja mbaya sana. Nitaeleza tunapoenda taratibu. Paulo alikataa wapotoshaji wa Injili ambao wanafundisha mafundisho potofu kama ilivyo leo. Leo kuna mafundisho potofu kama yafuatavyo. Moja, wapo wanaosema jitengeni nao, hata bila kufafanua unajitenga na akina nani. Lakini pia wengine wanasema usijiunge na chama cha ujima wala vyama vya Isa. Wengine wanasema waache wafu wawazike wafu. Wengine wanasema kama una mwenzi ambaye hajaokoka achana naye. Kwa hiyo ndoa nyingi zimevunjika, wamekuwa wake wa wachungaji kule makanisani kwao. Mchungaji mmoja Ghana amekuwa na wake zaidi ya 40. Yaani anaishi nao kanisani, wote ni wake zake. Inywe. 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 Muliwo. Wengine wanasema jitenge na siasa, jitenge na biashara. Sasa usipofanya biashara, usipouza hautanunua. Eti jitenge na biashara. Unajitengaje na biashara kwenye ulimwengu huu? Labda ufe tukuzike, ujitenge na biashara. Wengine wanasema tusipige kura. Vipo vidhehebu hivi vilivyozaliwa na vitakavyozaliwa havipendi kupiga kura. Lakini wengine hawapeleki watoto shule. Ukiugua usipeleke hospitalini. Kama ukipeleka hospitalini usiongezewe damu. Kataa kabisa. Huu ni ujinga. Ndugu zangu, nataka kusema hivi. Ni hatari kubeba vifaa vya upako bila kuwa na Bwana wa upako. Tena ni bure kabisa. Ni hatari kubeba vifaa vya upako bila kuwa na Bwana wa upako. Tena ni bure kabisa. Hii ni sawa na kubeba Biblia ama ukaiweka kitandani kwako kwenye mto unakolala, ukadhani Ibilisi hata kufuata na mawakala zake wote. Unajidanganya. Utachezewa, utapelekwa kwenye mikutano ya giza, utakaliwa kama kiti kwenye mikutano ya ulimwengu wa giza, watakurudisha nyumbani, mgongo una, kiuno kimeumia, utachezewa ngoma mpaka utarudishwa, kwa sababu Biblia ambayo ndio neno la Mungu inabidi iwe kwenye moyo, sio kwenye mto au kwenye kwapa. Neno liwe wapi? Neno liwe wapi? Kwa hiyo kama ukiona Biblia kama irithi, ila hauna Biblia ndani yako, Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, linatuongoza kokote tutakakokwenda. Kama hauna neno, shetani atakuchezea. Kama hauna neno, wachawi watakuroga wanavyoweza. Lakini kama hauna neno ndani yako, mwenye neno harogwi, kwa sababu anaye Bwana wa mabwana. Jina la Bwana libarikiwe.